Imani mpaka kufika tarehe 15 mwezi wa 7, wakina mama yoyote aliyekuwa ni mchafu sasa kwa ajili ya ukosefu wa maji aanze kuoga. Wakina baba walikuwa wanadususa kwamba sisi tunanuka sasa kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa maji. Lakini nina imani mpaka tarehe 15 kila mama na kila mama ambaye ana baba, baba ataenjoy.
Hii ni kazi ambayo sisi itatusababisha tujipige kifua mbele, ambayo mwisho wa siku nitasimama mimi jukwaani, ninamnadi kiongozi wangu, ninamnadi kitu ambacho ninaona kinafaa.
Kazi zilizopangwa kufanyika: kulaza bomba lenye kipenyo cha milimita 110 lenye urefu wa kilomita 1 imekamilika kwa 100%. Ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 78,000 umekamilika kwa 80%. Ujenzi wa nyumba ya pampu umekamilika kwa 75%. Ununuzi wa pampu ya maji yenye uwezo wa kusukuma maji lita 100,000 kwa saa na control panel ya pampu. Tayari pampu imewasili na imesha.
Kwa hiyo ndugu wananchi wa Kalalangabo, niwahakikishie maji haya ni safi, salama, yanatoka katika chanzo chetu kikubwa kule cha Amani Beach. Yamefika hapa na hapa tumejenga booster station kubwa itakayoweza sasa kusukuma sasa kuyapeleka katika tenki lililoko pale Mlima wa Alada, na lile tenki la lita 150,000 litakuwa linajazwa ndani ya masaa 3 limejaa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, kama ambavyo nitangulia kuwaahidi kwamba mtupe mwezi mmoja na siku 15, ndani ya hizo 15 mradi wetu utakuwa umekamilika na wananchi wa Kalalangabo watapata maji safi salama na